Ladies and gentlemen, on Bongo24, the house of all exclusive stories, inaitwa Mr. Mamen. Big shout out to you ambao wanazidi kusubscribe, like na comment. Ndio ambapo tunazidi kudondosha hizi exclusive kila kukikusha. Na bana, sasa hivi tuko zetu Tabata hapa. Kesho kuna jambo ambalo litafanyika kupitia uwanja huu ambao tumesimama. Nikasema nipige exclusive moja story na my brother Dulla Makabila, msanii expensive wa Singeli kuwahi kutokea nchi kwenye uzao wowote ule. Tupigane story mbili tatu hapa. Bana Dulla, inakuwaje?
Shwari mzee wangu, vipi?
Safi kama kaa.
Mungu anasaidia mzee.
Unakuwa tunaonekana as usual mzee wangu wakaji mwingi.
Kawaida kawaida tu mzee. Kaya mwenyewe simuona vitu mwenyewe umetwika.
Sisi tunawekaga tu.
Na mimi nimeweka tu.
Vipi lakini?
Mungu anasaidia kaka.
Tambo sana mzee wangu.
Hatujaonana kule muda mrefu, mihangaiko na nini, lakini milima ikutani, si unajua tumekutana leo kwenye jambo kama hili. Tunashukuru Mungu.
Sahihi kabisa. Nafikiri Dulla tuanzie hapa bwana kwenye utajiri wako sasa hivi, kwa sababu tuki plus zile posti zako kule mjini Instagram tunathibitishwa kwamba wewe ndio msanii expensive wa Singeli ambao unakula hela nyingi zaidi. Ututhibitishie hilo kupitia Bongo24.
Ni kweli, ni kweli. Unajua kwenye maisha hamwezi kufanana. Hata hiyo mitume yenyewe ilikuwa inaheshimiana, yani kuna mtume ulikuja, lakini kuna mitume mingine ilikuwa ni ile ambayo ni naweza kusema ni mikubwa zaidi. Sawa, kwa hiyo hata vidole vyetu havifanani, yani hatuwezi kuwa sawa. Hata kwenye Bongo Flava kuna namba 1, 2, 3, 4, sawa. Kwenye hip hop, kwenye dance, yani kwenye engo tofauti, kwenye maigizo. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa nafasi ambayo amenipa, ingawa mwanzo kabisa dream zangu hazikuwepo kwenye kuimba. Mimi nilikuwa dream zangu kwenye kuigiza, lakini Mungu akajalia nikaja kugundua kipaji changu cha kuimba. Niliingia uoga kwa sababu naimba muziki wa Singeli, nikawa nahisi huenda usinifaidishe, kumbe Mungu akajalia muziki umekuja kuwa mkubwa na mimi nikaja kukua nao. Kwa hiyo kweli mimi ndo msanii wa Singeli ambaye nalipwa hela nyingi kuliko msanii yoyote wa Singeli. Ila haina maana kwamba wengine sio wasanii wazuri, hapana. Lakini hivi vitu wake vinakuwa hivyo, yani hamwezi kufanana.
Sasa unakuwa na Sholo Mwamba mara nyingi kwenye hizi show za Mheshimiwa Rais.
Yeah.
Sasa lakini bado pia kumbe kwenye mpishano wa hela huko pale pale kwa bana Dulla yeye fungu lake hili, Sholo atakula hichi.
Siwezi kufuatilia kwa Sholo au vipi, lakini ieleweke tu hivyo. Yeah, ila siwezi kukaa kwanza kuongea kwamba Sholo kapewa ndogo au fulani kapewa ndogo, mimi nimepewa nyingi au vipi hivyo. Lakini kwa mujibu takwimu zinatoka kwa wale ambao huwa wanatoa show. Yeah.
Juzi ulikuwa unataka kusafiri hapa, unafungua kwenye buti maokoto mengi mpaka mizigo upate nafasi ya kuweka. Yaani kwamba wewe mwenyewe unajisahau kwamba kumbe nina hela zangu huko nimeziacha.
Ile sikujua kabisa kama nimeweka hela kule hospital. Nilikuwa nimesahau, afu tulikuwa tumetokea, nakumbuka ilikuwa Singida. Tulikuwa tuna ziara za Mheshimiwa Rais, tukatoka hapo tukaunganisha na mkoa mwingine, tukaenda Dodoma. Muona bwana, kwa kuna hela baadhi niliziweka kule. Sasa ndio nakuja baadaye sasa niliporudi home nikawa nimekaa siku kama moja siku mbili, nikapata safari ya Bagamoyo. Sasa nataka kutoka na nafungua kule nyuma nakutana na kile kisanga.
Sasa Dulla 2023 imekuwa ni mwaka bora pia zaidi kwako kwa sababu ni mwaka ambao pia umeokota tuzo, lakini pia ni mwaka ambao unatuthibitishia pia kuwa una hela.
Ya.
Tupe jina jema kwako mwaka 2023 Dulla Makabila, ni mwaka wa aina gani zaidi?
Tukupe
Tupe jina mwaka 2023 kwako kwa sababu umekuwa ni mwaka ambao kama ndo una kitu zaidi kwako. Na hit song pia.
mimi nishukuru tu kwanza, huu mwaka kweli ni mzuri, wala nisiongope, na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yani naweza nikasema sasa hivi ndo muziki unanilipa. Nimefanya muziki miaka mingi, mimi toka 2016 na nimefanya muziki kutoka hapa kwenye 2018 sijui, umeona bwana. Kwa hiyo kutoka 18 kumaliza 20, 21, 22, yani mpaka sasa hivi ndo naanza kuipata ile pesa ambayo nafikiri nastahili. Kwa hiyo nimshukuru Mungu, na huu mwaka mimi niseme tu kwamba ni mwaka special sana kwangu na miaka mingi ambayo inakuja huko mbele. Ya, na niwashukuru pia mashabiki zangu sababu Hizi vurugu zote unazoziona shabiki wangu ndo anafanya niwepo hapa. Yeah.
Moja kati ya surprise ambao watu wengi hatukuwa tunatarajia ni siku ambayo ulimposti dada yetu Zamaradi kwa kuonesha ile caption yako yenye uzito na heshima kubwa sana. Nimefuatilia pia baadhi ya comments za mashabiki zako mule, pia kama hawakutarajia kuona kama kuna bondi kati yako wewe na Zamaradi. Pengine leo ungetoweka sawa zaidi, bondi ipi zaidi kati yako wewe na Zamaradi?
Nilipitia kipindi kigumu sana sana. Nakumbuka wakati napitia kipindi kigumu kwenye ile wiki ambayo nilikuwa napitia zile changamoto, nilikuwepo ile eneo, yani nilitokea ile eneo, nilikuja kuonana na mtu. Nilipitia kipindi kigumu, kipindi kile mwanamke wangu nilimoa mara ya kwanza tuligombanaga, nikapitia matatizo, alichukuaga gari akanikamata na polisi, ikajaga nakumbuka alivyonikamata na polisi, nilipokuwa nakaa kule akaenda akachukua baadhi ya vitu, kodi nilikuwa sina. Mimi nilikuwa nalala gesi nalipa 10,000, 20,000, na hivi hivi nina jina kubwa. Madam Zamaradi ndo mtu pekee alijitolea mimi kunishika mkono na kusimama na mimi. Ilifika time kulikuwa hakuna mtu yote aliyekuwa kwa ajili yangu zaidi ya Zamaradi. Si unaelewa? Waliobakia wote ni wale ambao walikuwa wananitazama mimi kama tegemeo kwao. Lakini Zama alikaa na mimi, alinipa kodi, nikapanga mpaka nakuja najipata, naanza kupata hela zangu na mimi mwenyewe. Oya, yule mama mimi namheshimu na nampenda sana. Yaani katika kitu ambacho inabidi akae ajue kwamba mimi nampenda sana sana sana. Na yeye kwangu ni mtu muhimu. Yaani ukitoa mama yangu mzazi, anaweza akawa anafuata yeye Zamaradi. Yaani namthamini kuliko kitu chochote. Yaani ukitoa mama yangu, wanaobakia wote wanakuwa kwenye kitu chochote. Yaani mwanamke wangu, dada yangu, blaza, meneja, DJ wanabaki kwenye kitu chochote.
Sasa halikuwahi kulizungumzia popote ile mpaka pale ambapo wewe ulilizungumzia hili. Kikawaida kawaida tu tumezoea Bongo hapa, ikitokea mtu amemsaidia mtu fulani, lazima magazeti yasome, tuitwe, tupewe maokoto yetu kwenye kutangaza swala fulani. Lakini kwako na Zamaradi haikutokea hili swala, yani ilikuwa jambo ambalo wewe ndo uliamua kuliexpress mpaka Zamaradi mwenyewe pia comment yake mwenyewe kama alifeel proud kwamba kutegemea kama utaweza kulizungumza hili.
Ni kweli, ni kweli. Unajua Zama sio mtu wa sifa, tofauti na watu wengine. Hata mimi mwenyewe mpaka sasa hivi tunavyoongea, najihisi nina deni kubwa sana kwa yule dada, kwa sababu alifanya jambo kubwa sana kwenye maisha yangu. Ni kweli sikuwa naye before, alichelewa kuja kwenye maisha yangu, lakini muda mchache aliyokuja aliplay part kubwa kuliko hata wale ambao nilikuwa na muda mrefu. Ndio maana mimi Zamaradi kwangu ni kama mama. Sawa, naweza nikasema hivyo. Ni kama mama kwenye tasnia, hata mambo yangu binafsi vyote, mahusiano vyote namshirikisha. Na yeye ndo anakuwa mshauri wangu mkuu. Ingawa anaweza kukupa ushauri mgumu, ana roho ngumu yule, anaweza kukupa ushauri mgumu kufanya. Hadi mwenyewe unaona da, ushauri mbona kama nimegiona mwanajeshi afu mwanaume. Lakini ni mtu ambaye anapendaga sana kunishauri, anapenda sana kunielekeza, ikifanya hiki usifanye, ikifanya hiki usifanye. Naweza nikafanya jambo mwenyewe mkaona la kijinga kwake akasema yes, ili hapa lina manufaa baada ya muda fulani.
Hii ndo kitu.
Kwa Zama ni naweza nikasema ni mtu muhimu sana kwa, nampenda sana na ninamheshimu sana. Na Zama ni mtu ambaye ana uwezo kunigombanisha na mtu yoyote endapo akini disappoint kuhusiana na Zama. Ya, yani yoyote naweza kugombana naye, haijalishi ni nani. Chukulia poa tu Zamaradi. Yani mimi na mind binafsi na mind, yani naweza hata kama nilikuwa nampenda labda hata naweza nikamchukia maisha yangu yote. Yeah.
Mna Singeli Festival 2023 Dulla Makabila Ushemba, hii singeli yako ushe combine na miziki mingi sana. Ushemba na wasanii wa hip hop, Ushemba nao Bongo Flava, kinchini nchini ushakichafua sana East Africa hapo tayari una tag la mashabiki zako wengi sana. Singeli to the world Dulla Makabila, maybe labda wewe una plani gani kuipeleka huko?
Plani zipo, lakini katikati hapa tulipitia changamoto na nini, tuna ziara za Mheshimiwa Rais zimetubana pia, na huwezi kusema eti nisifanye, huwezi. Kwa hiyo tunamalizana nazo, then tunajipanga na uongozi wangu tutafanya. Yeah. Tuna show kadhaa za nje ya nchi. Bado tu tunapita tujawekana sawa, kwa sababu Mimi sio aina ya msanii ambaye labda na ulimbukeni fulani kwamba da maana nimetoka hapa nimeenda labda sehemu fulani South au wapi au wapi, alafu ukipata kilichoingia sikielewi. Mimi sio hivyo. Mimi nimeweka sana maslahi yangu mbele. Yeah.
Sema mwaka ulitushangaza Dulla Makabila katika wasanii ambao tukuwahi kuwazoea wana uwezo wa kuexpress feelings zao kuhusiana na mahusiano. Wa kwanza wewe Dulla Makabila, yani umetushangaza sana kuona ile post lako la kwamba sasa hivi nikipenda mtu labda sio mimi.
Niwe.
Ulishangazwa na hilo.
Inatokana na situation ambayo nimepitia mzee wangu. Lakini all in all mimi nimeshukuru. Nimeshukuru tu, haikuwa riski. Kwa hiyo tunaongea tu, tunafanya vitu vingine. Swala zima la mimi kusema kwamba nampenda fulani tena no.
Sahihi. Basi Maji Dulla, malizana na mashabiki wako kupitia Bongo24.
Bwana, mimi nawapenda sana. Naomba muendelee kunisupport. Soon nadondoshia ngoma nyingine baada ya pita huku, na ngoma nitakayofanya na waahidi nitachukua tuzo, video bora, msanii bora wa kiume, mwimbaji bora na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo nawapenda sana nyinyi ni mashabiki zangu, nyinyi ni mabosi zangu, na nyinyi ndio mmefanya nimekuwa boss. Yeah.
Big shout out to you, my
Nakubali.
Bwana huyu anaitwa Dulla Makabila, wanangu wa Bongo24. I hope so. Umsikiliza vyema sana midondoko yake. Kuna pengine unachukua kama mafunzo, kuna mwingine unachukua kama ambavyo unaweza kufurahisha kupitia lifestyle yako, sio? Mimi naitwa Mama and hii ni the House of All Exclusive Stories. Ciao.